Ni mwendelezo wa stori za kimahakama, na leo ikiwa Novemba 8 mwaka 2019, tunayo stori kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo imemhukumu kunyongwa hadi kufa mfanyabiashara Ester Lyimo mwenye umri wa miaka 47 baada ya kumtia hatiani kwa kosa la kumuua mjukuu wake kwa kukusudia Naomi John mwenye umri wa miaka 7. Hukumu hiyo imesomwa na Hakimu Mkazi Mkuu Pamela Mazengo baada ya kupitia ushahidi wa pande zote mbili ukiwemo wa mashtaka na upande wa utetezi. Hakimu Mazengo amesema kuwa baada ya kujiridhisha pasina kuacha shaka na ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka, amemtia hatiani Lyimo kwa kosa la kumuua kwa kukusudia Naomi John. Katika hukumu hiyo, Hakimu Mazengo katika nukuu yake amesema kuwa hukumu ya kosa la mauaji ni moja tu, ni kunyongwa hadi kufa. Baada ya kutoa maneno hayo, Hakimu Mazengo aliinuka na mshtakiwa huyo aliweza kuchukuliwa na askari wa magereza na kupelekwa mahabusu. Awali, kabla ya kuhukumiwa kwa mshtakiwa huyo, aliiomba mahakama impunguzie adhabu kwa sababu ana familia na amekaa gerezani kwa miaka 3. Hata hivyo, upande wa mashtaka uliiomba mahakama hiyo itoe adhabu kali ili iweze kuwa fundisho kwa jamii nyingine. Awali katika kesi hiyo, wazee wa baraza waliiomba mahakama hiyo kumtia hatiani mshtakiwa huyo kwa kosa la mauaji ya kuua kwa kukusudia. Wakizungumzia kwa nyakati tofauti ushauri huo, wazee hao wa baraza walitoa maoni yao kwamba kutokana na ushahidi wa Andrea John ambaye alishuhudia tukio la kupigwa kwa marehemu Naomi John, inaonyesha kuwa wazi mshtakiwa alikusudia kufanya mauaji hayo. Walidai kuwa watoto walikuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusoma, lakini malengo hayakutekelezwa kwa sababu watoto Naomi na Andrew hawakupelekwa shule. Matokeo yake walikutana na huo ukatili wa kuteswa na kunyanyaswa na mshtakiwa ambaye alikuwa mama wa ubatizo wa mtoto Naomi ambaye ni marehemu. Wamedai kuwa kulingana na ripoti ya daktari ilionyesha kuwa marehemu alikutwa na majeraha mwilini, huku mshtakiwa mwenyewe akikiri kuwa alimchapa marehemu kwa fimbo ya mpera, hivyo inaonyesha wazi kuwa aliua kwa kukusudia. Moja ya ushahidi wa upande wa mashtaka ulidai kuwa mshtakiwa alimpiga marehemu na kumng'ata mwili na kisha kummwagia maji ya moto ya chai, ambapo inadaiwa ilikuwa tabia yake kuwafanyia ukatili watoto hao Andrea pamoja na marehemu Naomi. Katika utetezi wake, mshtakiwa huyo aliomba mahakama imwonee huruma na kumwachia huru, huku akidai kuwa alikuwa akimchapa marehemu kwa kumkanya na kwamba vidonda na makovu aliyokutwa nayo marehemu alitoka nayo kijijini kwao mkoani Kilimanjaro, sababu alikuwa anachunga mbuzi. Nifunge sawa hapa hapa fresh. Kwa stori zaidi kama hizi na nyingine, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia akaunti zetu nyingine za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu kutokea mahakamani, Mikandaba nyuma ya kamera akiwa Dala.